Chuma waendelee.
Kokoto ziko wapi?
Kokoto kuna gari ipo inasomba.
Hazijafika hapa sasa hivi.
Ni kwa sababu tu maeneo haya bahati mbaya tuseme kuna ujenzi sana, mchanga upo mwingi wa kutosha.
Mchanga hapo uko wapi? Maana hapa sina mwaga nguzo.
Kuna zingine hapo, mwingine huwa hapo, mwingine tumestop pale, huwa tunasomba na tuna gari ya kusomba mchanga muda wote.
Ehe. Okay, simenti. Simenti.
Simenti ipo store,
So iko wapi?
iko hapo chini.
Una bag ngapi mpaka sasa hivi?
Ilikuwa inaweza kuwa imebaki kama walikuwa wanaendelea na zege kule, itakuwa imebaki labda 150 na kitu hivi. Sijapata figa halisi, ila mpaka asubuhi tulikuwa na mifuko kama 130. Simenti, unajua tuna shida ya simenti kwenye ujenzi nchini sehemu karibu zote. Kwa hiyo kila tukipata tunanunua 150, ikikamilika tunamwaga jamvi husika au kama kuna kazi inaendelea. Kwa hiyo simenti ni kila siku tunanunua kadri tunavyopata
Kwa simenti unanunua kidogo kidogo, retail.
kwa sababu ya upatikanaji. Unaweza kuwa na hela mifuko 600 lakini ukakuta mifuko mingi. Ndio.
Inachukua siku ngapi?
Leo inamwaga kesho.
Leo inamwagwa. Leo tarehe ngapi? Tarehe 24. Sawa? Haya, tukimaliza kika tarehe 24 imeisha. Sawa?
Ndio.
Tunasimamisha columns kwa maana kwamba ni steel.
Columns. Still na yeah.
Sawa? How many days?
2 days.
2 days. Kwa nguzo zote hizi. Nguzo ziko ngapi?
33.
Nguzo ziko 33. Siku mbili. Kwa hiyo tarehe 25, 26 imeisha. Sawa?
Ndio.
Ehe, kinachofuata boxi.
Ni kufunga box.
Ehe, boxi zinachukua siku ngapi?
Boksi siku 2.
Siku mbili. Sawa?
Tuseme siku 4 kwa sababu siku 2 watazinyoosha, ziko 21 watamwaga, alafu watabakiza yale 10 na ngapi yaliyobaki.
2 huku, 2
Kwa hiyo nguzo, kwa maana boxi ulizokuwa nazo hazitoshi kwa nguzo zote 36.
Nguzo hazitoshi, ziko box 21 kwa sababu ya reuse, kwa sababu tumebana kwa marine boards, alafu columns ziko the same size.
Kwa nini?
Kuna
Kwani kwenye BOQ ulisema kwamba utareuse?
lakini hata ukiangalia fundi mmoja aweze kabana boxi zote 35 au mafundi wanne.
Mimi nazungumza, yani kulikuwa na gharama gani kutengeneza box 36 mpaka ukareuse? Kwa sababu si kuna majengo mengine kule ambayo yana nini? Yanahitaji nguzo, au sio?
Yana ndio.
Sasa hapa kwa nini nifanye shifting? Ndio ninachojiuliza mimi. Na kule kwenye BOQ kila column umeweka na nini? Na formwork yake na umeicost.
Na kwenye BOQ ni kusema kwamba utaliuse mara ngapi inategemea na zile formwork ulizonazo.
Kwenye BOQ kwanza habari ya kureuse haipo.
Haipo, lakini inategemea na yes.
Tuna cost kila kitu as per construction, sio?
Yes.
Lakini kwa sababu
Mimi nauliza hapo kwa nini una reuse wakati hapa ndo site ya kwanza? Kwa sababu ningeweza kureuse huko kwingine kwamba nikimaliza hapa, unaona katika one phase, lakini pamoja na hivyo huko juu si nguzo zipo au hazipo?
ndio zipo,
Si nitakwenda kureuse huko juu? Kwa nini naweza kureuse hapa chini?
tutaongeza hizo zilizobaki kwa sababu bodi tunazo, tutaongeza kesho, wataanza
Unaongeza mwaka gani brother? It's poor planning. Nguzo 36 una shift ije?
Marine plywood zipo, tunaongeza.
lakini
Usijibu haraka haraka kwa sababu hii ina impact.
Nafahamu mheshimiwa.
Umenielewa?
Nafahamu.
Hii ina impact, ndio kwa maana nakuuliza hivyo. Na tunaongea kitu hapa ambacho ni realistic, logical. Kwanza mfahamu hii kazi imechelewa. Sawa? Imefanya nini?
Imechelewa.
Imechelewa. Kwa hiyo madamu imechelewa, lazima tuwe na mpango kazi wa kuhakikisha kwamba kazi haichelewi tena.
Sawa sawa,
Kwa hiyo habari ya kureuse hapa kwanza haipo. Sio tumeelewana vizuri?
tutafuata maagizo.
Yaani hapa habari kusema kwamba mimi nitatengeneza mbili kwanza, alafu nitakuwa na shift shift ili hapa nimwage siku 10 haipo.
Ziko 21 zinapelewa 14.
Ziko 21, sawa? Zinatakiwa zitengenezwe kuanzia sasa hivi.
Sawa,
Hapa panatakiwa pamwagwe on one day, sawa? Siku ya pili kitu hapa inapanda. Utaniona mbaya. Umenielewa? Lakini nakutengeneza wewe. Tusipokuwa serious kwenye hii, nitachafuka mimi, utachafuka wewe.
ni kweli
Sawa? Na ushachafuka tayari brother. Maana sijui kama tutafika mwisho. Tutafika?
tutafika.
Tutafika. Watu sijawaona, ndio kwa maana nauliza tutafika mwisho.
Tutafika.
Sawa? Tumekwenda siku moja ya kika ambayo ni leo, siku mbili ya hizo nguzo, sawa? Siku tatu hizo, 25, 26. Tumeshamaliza siku tatu. Ukanambia kuna hizo za kukasti sijui na kitu gani. Nataka nielewe hapo, sijaelewa vizuri.
Nini basi kumwaga zege ya nguzo
Ndio siku ngapi?
siku 2.
Siku mbili.
Ingawa nilikuwa nimesema siku 4, sasa.
Ndio umeshauri tutengeneze boksi zote kwa sababu kazi imechelewa. Kwa hiyo itabidi tubakize kwenye siku mbili zile zile.
Siku mbili.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo 27 na 28 nguzo zote zimekamilika.
Sawa.
Na hii curing ya column minimum ni siku ngapi?
Kamili tuanze siku 14.
Siku 14. Kwa hiyo before siku 14 unaweza ukapandisha mzigo huko juu wa column.
Formwork itatumia hizo siku. Kwa hiyo
Si ndo nauliza. Yaani katika hizo siku 14 ambazo wewe unafanya curing unaweza ukapandisha mzigo huko juu.
yani ndo tunataka tutumie hizo siku 14 kufanya formwork.
Kwa hiyo siku 14 utakuwa unafanya formwork ya nini?
Formwork ya slab.
Ya floor ambayo ni siku ya mita ngapi?
Sijajua exactly.
Yaani mpaka sasa hivi hujui urefu wa hili jengo na upana wake hujui.
Muulize aliyesiti, sababu sisi tunaviona kwenye ramani.
Wewe kwanza hukuwepo site, wewe huwezi kujua.
Huo ni quantity surveyor.
Na hakuwepo site hata kama ni quantity survey. Si quantity survey mwenzangu.
Ngoja nichukue ramani.